Na kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha maeneo mbalimbali humu nchini, baadhi ya familia zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kufurika maji. Waathiriwa sasa wanaiomba serikali kuwasaidia angalau na chakula cha msaada na pia kuwasafirisha maeneo salama. Mwanahabari Catherine Imuraget na kina cha taarifa hii.
Mitaa mingi katika kaunti ya Mombasa imefurika. Miongoni mwa mitaa iliyoathiriwa pakubwa ni Kwabulo, Bamburi, Kiembeni, Kashani, Utange, Kadzandani, Junda na Timbwani. Sehemu ya daraja la Nyani pia imefurika, hivyo kuwalazimu madereva wanaotumia barabara hiyo kuwa makini. Yakijiri haya, mfanyabiashara mmoja wa mkahawa wa burudani eneo la Nyali amekadiria hasara baada ya moto kuchoma sehemu ya paa ya mkahawa wake. Wakati huo huo, mamia ya wakazi wa kijiji cha Bandi, Tana Delta wanaitoa wito kwa serikali wakitaka kuhamishwa maeneo salama.
Tusaidiwe kama hii shirika ya Msalaba Mwekundu ametutembelea, imeokoa maisha yetu, ameokoa maisha ya watoto wetu, na tunaomba serikali wetu atukumbuke tuko wapi.
Shirika la Red Cross limesema kuwa zaidi ya makazi 11,000 kaunti ya Tana River zimeathiriwa na mafuriko na huenda zikashuhudia hasara zaidi. Aidha, gavana wa Garissa Nathif Jama ametaja maeneo kadhaa ambayo yameathirika zaidi na mafuriko yakiwa pamoja na Gurufa, Shanta, Abaki, Baraki na Alikune katika kaunti ndogo ya Lagdera na Hulugho na Galmagala katika kaunti ndogo za Ijara na Fafi mtawalia. Jama amesema haya katika shule ya wasichana ya Hyuga alipozindua mpango wa usambazaji wa chakula cha msaada kwa waathiriwa wa mafuriko. Kulingana naye, jumla ya kaya 6,000 zimeathirika na huenda idadi hiyo ikapanda kutokana na mvua inayozidi kunyea.
All the IDP camps will benefit from this food distribution for 2,500 families, and thereafter we will move on to the sub-counties, where also there are a lot of families in a very bad situation. Ingawa, of course, we know that most of the roads and the passages leading to the sub-counties have been cut off.
Serikali imesema kuwa watu 46 wameaga dunia kote nchini kutokana na mafuriko hayo. Catherine Imuraget, KTN News.
Na Rais William Ruto amehimiza chuo kikuu cha